Namba 1, maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama nilivyosema hapo awali, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa sahihi zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na uwasilishaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Sasa namba A, tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni namba 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, yaani tangazo la serikali ama GN namba 573 na namba 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. B, muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11, yaani GN namba 573 mamlaka za miji midogo na GN namba 574 mamlaka za miji na manispaa, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2024 katika vituo mbalimbali vilivyopangwa, ambako kwa manispaa ya Lindi tutakuwa na vituo 356. Che, muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya GN namba 573 na 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika kwenye mitaa 117 na vitongoji 236, na hivyo kama nilivyosema kufanya jumla ya vituo vyetu sasa kuwa 356.